Hello, hello guys, it's a girl hii na tuko maeneo fulani. So guys, poleni sana nimepotea lakini nimerudi. Nitakuwa nikiwaambia kitu imefanya nipotee kwa mtandao. Na saa hii guys mniombee, kichwa inanikula sana, kichwa inaniuma sana. Nimeamka asubuhi kichwa ikiniuma, sijalala, like na feel vibaya. But nimemeza painkillers, nitakuwa sawa. Guys, acheni tuongelee kitu moja, na kabla tuongelee hiyo kitu nilikuwa nataka tuongelelee, mi nitawaambia kwa nini nilipotea kwa mtandao. Kwa I think sijui ni one week kama ni one week 3 days, yeah. Nimepotea kwa mtandao. So ni ilikuanga siku ya Tuesday time watu waliingia kwa nini huko parliament. Nilienda kushoot huko, nikasema leo lazima mafans wangu niwaletee ombea yenye inafanyika pale nini pale Tao. Mazee nikajituma tu, Fay akaamka asubuhi na mapema akajitayarisha akaenda Tao. Vile niliendanga Tao tukaanza kushoot. Nakwambia tear gas nayo nilikula. Hiyo tear gas. Oh my God. Tear gas nilikula hadi nikajihurumia. Kuna ka video hapo niliwaekea. Macho ilikuwa tu inalia. Kazi ilikuwa ni kulia, kupanguza machozi. Lakini watu wangu, we, ogopa. He? Ogopa. Pale ni risk. Mi niliona wasee wana risk. Kwani watu wengine hawapendi maisha yao. So mi nilikuwa side ya makarao. Mi ni press. So, si ndio? So press walikuwa side ya makarao. Waandamanaji wanaandamana hii side nyingine. Karao mwenye nilikuwa nimesimama na yeye alirusha tear gas, akarushia waandamanaji. Wakachukua hiyo tear gas, hiyo kamtungi hapo, kamkebe ka tear gas, wakarusha ikafikia simu yangu ikiwa hapa juu nikishoot. Simu ilianguka, ikavunjika kila mahali, simu yangu ikaacha kufanya kazi. Nakwambia hiyo siku niliona siku mrefu. Kukimbia. Hadi hiyo siku niliona siku mrefu. Nakwambia hakuna mahali ungepita. Nini watu walikuwa wametusurround. Si tuko katikati na makarao. Watu wako hii side surround. Hiyo time nataka kwenda home. Nitafute tu nafasi niende home. Hiyo siku niliangalia Uber. Uber walikuwa wanalipisha 1500 kutoka Tao hadi wapi? Paipu 1500. Alafu ukiona Uber hakuna yenye iko karibu. Unajua mahali unaipata ni wapi? South B. So nilitembea kutoka Tao nikakuja South B. Ndio nikapanda gari hapo. Na si ni Uber. Ndio nikaoda Uber ikanichukua ikaniteremsha home na 1500. Nakwambia hiyo siku niliona siku mrefu. Kai, tear gas iliniingia kwa I wish ungeona tu hiyo video. Nitawekea hapo kwa video muone. Pale niliona wasee wana risk. Sawa, tuna reject finance bill. Mi kama mi Fay Official TV na reject finance bill. Kwa sababu ukiangalia zile vitu zimewekwa pale ni vitu zingine hadi hazi make sense. Kuna vile zinaumiza Wakenya. Unaona? Lakini wasee wana risk, wana risk. Juu wale makarau sijui wako na roho gani, sijui mtu walikuanga wanarusha tear gas, alafu tear gas ikirushwa inafuatanishwa na risasi. Watu wangu. Oh my God. Hiyo nini risasi ikirushwa itafikia mtu mwenye itafikia. Wale mimi nilishangaa sana. Tear gas inarushwa, risasi inafuatiliwa. Tear gas, risasi zinafuatana hivyo. Hakuna cha eti tear gas ikiisha risasi inarushwa. Hapana, walikuwanga wanangoja juu wanajua kurusha hii risasi haifai. Walikuwanga wanarusha tear gas, wanafuata na risasi juu ya hiyo moshi. Hiyo moshi ifunike, itafikia. So hiyo nini risasi itafikia mwenye itafikia na ataanguka. Watu wangu, kitu mimi nilijionea pale. Hey, oh my God. Mungu saidia watu wako, nasaidia Kenya. Mi tu naomba, ni kuomba tu. Juu vitu niliona pale ni vitu zingine za kuogopesha. Yaani watu hawana huruma. Ha, Mi nashindwa, like huyu Karo mwenye anarusha tear gas ako na family, ako na watoto, ako na family, hata yeye ako Kenya, anabuy vitu kama vile sisi tunanunua. Watu wako pale wanafanya maandamano na peace, wewe unarusha mtu risasi unamuua. Makarao, hii kitu si poa. Si vizuri. Mwizi ndio anafai kupigwa risasi, lakini mtu tu ameenda kuli haki yake. Why? Mbona umuue? Mi niliona okay guys, acha turuke kwa hiyo story, tuongelee hii story yenye nilikuwa nataka tuongelelee. Hii story ya kupelekewa masanduku pale serikali wanafai waangalie hii kitu nayo, eh? Hii kitu Ukambani wanaitanga aje? Wanaitanga sijui muma, ni kufanyiwa muma, sijui muma inamaanisha aje. Nitaulizia ulizia muma inamaanisha aje, but nilisikia kafununu fulani hiyo kitu ni the same na ile Pastor Eric, not Pastor Eric, Pastor Ezekiel aliongea. Pastor Ezekiel aliongea kitu ingine pale. Hiyo video niliwaekea, kama unaniwatchingi sana, unanifuata sana, hiyo video niliwaekea. Ukiangalia pale Pastor Ezekiel aliweza kusema kitu itafanyika Kenya, mtashangaa sana. Na ile kitu Gen Z wamefanya. Ogopa, ogopa sana. We, nakwambia hii Kenya sijui tunaelekea wapi. Mbona wanatupeleka hivyo? He? Hii serikali yani hata haina huruma. Wanajiongezea tu pesa na kuna mtu ako tu pale chini, mtu mwenye hana kazi, hana nini. Hana mbele, hana nyuma. Kuna watu wanalala njaa. Kuna mtu hata ako ushago, hajakula hata kwa siku 3. Kwao hakunyeshi. Na nyinyi mnajiongezea mshahara. Mnapandisha vitu. Tax kila kitu. Unataxiwa hadi kwako. Watu wangu, reject finance bill. Hii kitu nayo si eti sasa wametulia tulia, wanawadanganya wadanganya. Hii kitu ikuje kupitishwa pap. Kuje kupitishwa aje? So hii kitu ilifanyika pale nini CBD, kupelekewa sanduku. I think zilikuwa 20 coffin ya 20. Ni hatari sana, ni hatari sana. Hii kitu nimekuwa nikiuliza ulizia wazee hii kitu inamaanisha aje. Wakaniambia sanduku kuchukua matawi upeleke pale, hiyo like ni curse. Hiyo ni curse. Na hiyo unajua inashikanga nani? Mwenye amewasimamia. Mimi sitaki kuongea mob, lakini ile ni curse. Wanafaa wafanye vitu, wanafaa wafanye mambo. Juu ukiangalia vitu zenye zilifanyika pale, watu walipeleka matawi, wakapeleka hizo sanduku, makarao wakashika hizo sanduku, sijui wakapeleka wapi. Lakini ile ni curse. Hii Kenya inataka maombi. Watu wangu, Kenya inahitaji maombi. Tukianza na president wetu, anafaa aombe sana. Juu vitu zenye zinafanyika, watu wangu. Maombi tu, maombi mbele. Na yeye Prezo, Zakayo. Zakayo. Zakayo nimemuita mara tatu. Yaani Prezo mi akiingia pale like wasee walikuwa wanadhani huyu msee juu ametoka kwa shida, anajua, anaelewa shida ni nini, like atafanya mambo ikuwe rahisi Kenya. Lakini vile ameingia mambo inakuwa hard. Life imekuwa hard. Haeleweki. Haeleweki. Kila kitu ni tax, kukopa. Mtu wangu. Jana tumeona Eric Omondi amesema Thursday ako pale. Na ukiangalia Eric Omondi vile ameongea, Eric Omondi aliongea na heshima. Hajaongea na madharau. Yule msee ameongea na heshima yake tu, akasema yeye atachukua 100 mama bogas, 100 bodabodas, wanaume wa bodaboda, Na nini Gen Z wa 100, watu 100. Hao ni watu 300 plus Eric. So 301, watu 301. Sorry guys, poleni sana. Si nimewambia na feel vibaya. Kichwa inaniuma lakini lazima ombea tuwaletee kwa sababu nisharudi na nilikuwa nimepotea. Lazima tuchambue hii story kila kitu ndio wajue tu kweli. Watu wangu. Kuna vile tutapelekwa hivyo tukiona eti mtu ana drive Kenya vile anataka. Ukiamka leo ukisikia leo ni kupandisha hii maji. Acha nisiwaonyeshe nini? Nisiwaonyeshe brand juu hawajanipea hiyo advert. So ukiamka asubuhi ukisikia tu kupandisha hii maji, unapandisha. Unapandisha vile unataka. Kenya ni ya kila mtu na kila mtu ako na haki ya kuongea. Kama unasikia umefinyiliwa mahali, uko na haki ya kuongea. Kama Mkenya, uko na haki. So, Eric Omondi Thursday saa 5 atakuwa pale anaenda State House. So tunataka kuona vile Ruto atareact kwa sababu Eric ameongea na heshima yake, akasema amechukua hao watu waende waongeleshe nini? Waongeleshe Prezo Zakayo, waongeleshe Zakayo wetu pale. Na hao wasee hawana nini, hawana vita, wanaenda tu na amani. Acha tuone Prezo vile atareact. Mimi nangoja tu kwa Thursday, kesho kutwa. Tuone vile reaction yake itakuwa kwa sababu hii ni tricky sana. Na president ni kitu anafaa kufanya, anafaa kunini vile nani amemapproach akamwambia Thursday tunakuja hapo, anafaa kukubali Thursday aketi chini na hao watu wamwelezee juu hao watu wamwelezee shida yenye iko hapa nje. Hao watu like ukiangalia hawajui kitu yenye watu wanapitia hapa nje. So hii ni time nzuri ya Prezo kukaa chini na kusikiza Wakenya. But akikataa kuwasikiza hapo jueni nayo Zakayo wenu hako na mambo. Anafaa kukubali hao watu Eric waende pale wamwelezee shida yenye iko na vile wanataka hivyo. Ajue shida yenye iko kwa ground. Juu hakuna vile utasikia eti CS amemletea kitu story, amemwambia nje kuko hivi kuko hivi. Na hiyo CS mwenyewe ajui, yeye ni millionaire. Ajui kitu inaendelea hapo kwa ground. Wase wanalala njaa, watu wanaumia, Wakenya wanaumia. Watu wanaumia sana. So Prezo, mi nakuomba tafadhali, Thursday ruhusu hao watu Eric Omondi waruhusu mkae chini wauelezee shida yetu. Hao ndio watu wenye wametumwa wanatuongelea juu si watu wote wanaweza fika pale nini State House ama kufika kwa Prezo kuongea na yeye, si watu wote. So wakikuja pale juu wako na heshima, hawana madharau, wakae chini vizuri, waongee, wawaelezee shida yao na wasikize. Lakini wakileta vurugu nayo hii itakuwa shida, hiyo nayo itakuwa shida. Ni vizuri Prezo asikize watu wake, juu hao watu ndio walimwajiri. Prezo ni sisi tulimwajiri, tulimpea kazi, so sisi ndio bosi wake. Kwani Zakayo, sisi ndio bosi wako man. Tulimpea hiyo kazi, anafaa kutusikiza, kusikiza kilio ya Wakenya. But vile wanafanya haifai, mazee haifai. Na mimi kitu tu nikimalizia, nataka kumaliza hii story. Nikimalizia, wakae chini na wazee wawaulizie meaning ya hizo sanduku zenye zilipelekwa pale. Yes. Guys, tupatane tena kwa next video. Make sure umesubscribe na umefinya hiyo kengele iko hapo chini. Story tutakuwa tukiwaletea. Na utoe maoni yako. Una reject finance bill? Cause nikisikiza watu wengine, kuna watu nimekaa na watu wako na dom nikiwaoji tu, but sikuangi nimerecord. Ukiongelesha watu wengi wako na pesa wanaishi nini huko Kileleshwa nini nini, Watu wanakubaliana na hii finance bill. Sijui why, sijui mbona wanakubaliana na finance bill, ama ni vile hawajui kwa ground vitu ziko aje. Juu saa hii wakipandisha pads, wapandishe hii nini hii ya watoto inaitwa aje? Diaper. Wapandishe mkate. Watu wenye wako na do ndio watakuwa wanatumia hizo pesa, hizo vitu. Sorry. Ndio watakuwa wanatumia hizo vitu. Sasa hii pads uambiwe inatoka 200 shilling. Mtu mwenye ako ushago atatoa wapi? Hata acha mwenye ako ushago, mwenye ako hapa mtaa, ako Njenga, ako Kibera, kila mtu anaumia. Na hii ni time nzuri wa Kenya. Mi nataka kushukuru wa Kenya wenye wameshikana, wana reject finance bill. Lakini tunawaomba makarao wetu waache kumaliza watu. Acha kuua watu. Kila mtu ni Mkenya yeyote ako na haki ya kukataa kitu na ako na haki ya kujiongelea vile anataka. So ni time nzuri saa hii Prezo asikize wa Kenya. Asikize wa Kenya kwa sababu alimpea kazi, hatukumpea kazi atumize. Tulimpea kazi pia si tusaidike, lakini yeye anatumiza na haoni. Wase, mi acha nifike hapo. Nimeambiwa nikunywe maji mob. Tukimalizia acha nikunywe hii maji yangu. Kichwa inaniuma sana. Sijui shida ni nini. Inanikula. But pole pole baby girl, baby Fay. Watu wangu, tupatane tena kwa next video. Nitakuwa nikiwaletea ombea ingine pale nimeona TikTok. Ndio nataka kufanya next. Na usisahau na kusubscribe. Make sure umesubscribe. Tunaelekea 5K. Tumebakisha watu kidogo tugonge 5K. Watu wangu, bye bye. Nawapenda. Nawapenda sana.